Naitwa William Lokai na ilikuwa saa 9 usiku. Kuna mtu alitupigia simu atuambia maji, nasikia maji inakuja. Sasa wakati tumeamka hivi maji naye ikaanza kutusukuma saa hiyo hiyo tu. Sasa nikupiga nduru, majirani wangu hiyo nyumba next yenye ilikuwa imekaribia mto hiyo ikasikia vuvuvu masauti maji inagongana huko tudu. Pikipiki yangu ilikuwa hapo, pikipiki mbili ikabebwa na maji, hawa majirani yangu wote wakabebwa. Sasa sisi maji ikajaa kwa nyumba yetu ikaanza kutupeleka juu. Sasa wakati imetufikisha karibu na mabati, nilikuwa na mtoto wa miezi 7 na mwingine wa miaka 3. Kaanza kusukuma mabati, kasukuma mabati kabisa, nikang'ang'ana, mabati kanikata hapa. Sasa nikafaulu kutokea huko juu. Sasa nikaanza kutokesha watu wangu huko juu. Nilikuwa na ndugu wangu wawili walikuwa wamenitembelea jana. Hao ndio wamenisaidia sasa kushikilia watoto, wangekuwa wameenda na maji. Sasa tukatokea huko juu ya mabati, bibi yangu tukamrushia nguo, tukaambia toa hiyo nguo. Tulikuwa tuna simu, hata stima haikuwa. Mrushia nguo tukamvuruta tukiwa wanaume watatu, tukapita juu ya mabati. Tuko tu sisi tuko watu wote, lakini ni hatuna chochote yenye sasa, kila kitu ilibebwa na maji, nguo, yaani vitu zote, hakuna kitu tuko nayo. Mpaka hii nguo nimevaa nimeipewa asubuhi. Na huku nililetwa na ambulance kutoka Mai Mahiu mpaka hapa, lakini nimehudumiwa. Sasa ni hii jicho tu ndio mbaya.